A very good morning to you. I believe you had an awesome week, and today being on a Friday, you definitely know that your boy Harun is on the mic here with an amazing time. I believe you're going to enjoy this and learn something from this. And today being on a Friday, yeah, I know most of you are having some good plans for the weekend, especially the fact that the month is still fresh. Yeah, so if you haven't told your friend about this, kindly subscribe and don't forget to tell your friend about this, and also you don't forget to click that notification bell. Yes, and I know most of you have been hearing me talk about the Swap Fest that is coming up on the 5th of November 2022, definitely at Leilani Gardens. And I know most of you have actually gotten to this information, heard about it, maybe seen the posters somewhere. And if you haven't gotten them, I'm going to post a link below there. We had an interview with the one and only Liz, explaining to you about what it is all about, how it came all about. And still, if you have heard about it and still are not sure about it, or still wondering, not so convinced about it, there is something I'm going to put over here for you to listen to. Basically how the day is going to be like, what it is going to be all about, the activities of the day. And for you to have that, just listen to this.
This is Liz here, and I'm sure kuna poster fulani umeiona yenye ni ya swap party, ni about swap party. So I'm doing this audio to respond to the poster. So the swap party, it's a clothes swap party for ladies, 'cause ladies huwa tunakuwa na nguo fulani zenye ulitembea tao ama ulikuwa tu shughuli zako somewhere, ukaangalia nguo fulani ukaona inakubamba, then ukafika kwa nyumba ukaivaa once, uko like this is not my thing. Hasa hiyo nguo iko tu hapo hivyo kwa closet, ama kulikuwa na baby shower ama wedding, mkaambiwa mvae a certain color na we hiyo color huwa haikufurahishi, so uko tu na hiyo nguo hapo huwa huvai. Na I know most of us ladies tuko na such things, so closet imejaa na ukiangalia iko tu na nguo zenye huwa hauvai. So hii party, hii event ni mainly about hizo nguo. So tunataka ukuje na hizo nguo, then kila mtu akikuja na such clothes, obviously kuna nguo ya mtu fulani yenye kila mtu ako na different taste. So ukiangalia utaona kitu yenye mtu si taste yake ni taste yako. Na sasa hiyo ndio ina bring about the swapping process. Ukishalipa hiyo entrance fee ya 500, hiyo swapping process ni free. Then ukikuwa in the process of swapping, utakuwa una build conversation na watu, 'cause hata pia ukienda kwa duka, we unaongea na watu wako hapo, wakuambie venye hiyo nguo inakaa, kutafuta second opinion, hivyo. So ukibuild a conversation na watu different, una get kujua about different things in life, na kuna knowledge yenye mtu mmoja atakuwa nayo yenye akikwambia itakusaidia wewe, ama wewe utakuwa na knowledge fulani yenye ukiambia mtu mwingine itamsaidia. So apart from hiyo swapping, pia kutakuwa na games, board games na zingine, kutakuwa na music, so kutakuwa na dancing, alafu kutakuwa pia na foods and drinks, 'cause obviously kuna hamwezi kaa njaa the whole day. Alafu sasa pia hiyo event ikishaisha, like swapping ikiisha, kila kitu ishe, kuna nguo zenye zitabaki hapo. So hizo nguo unaweza decide urudi nazo home, ama kutakuwa na box ya donation, una donate hapo hivyo, ndio tusaidie pia watu wengine wenye hawana nguo ya kuvaa na hawana nguo ya kupeana. So kutakuwa na hiyo ya donation. Alafu tukisha collect hizo manguo, kuna day tutapanga tupeleke kwa children's home, na tutapost pictures hapo hivyo kwa page yetu ya IG. But pia kama unaweza taka kutujoin, you feel free to do that. So the event itakuwa 5th November na itakuwa Leilani Gardens huko Kikuyu. Tutapost pin kwa IG page yetu inaitwa swap_fest_Kenya. But pia kama utataka kuongea na mimi one on one, utatumia hiyo namba iko kwa poster, hiyo 0701 567 599. I hope to see you there. Thank you.
Yes. So I believe you get that now, and please purpose to attend. Tell a friend, tell a friend about this. It's going to be on the 5th of November 2022 at Leilani Gardens. Yeah, starting from 11 a.m. if I am not wrong. Yeah, purpose to attend and have fun, make new friends, get new clothes. Okay, new clothes. You get what I mean? And yeah, we keep having a good time together. Yeah, so that brings me to today's topic now. And it's all about, I know most of you, unajipatanga kwa place yenye you're having things you're doing and your friends as well are doing some few things. Some flourish, some fail, but we tend to know what they are doing, vitu zenye zina work out. Of course, huwezi enda kuonyesha watu vitu zimefail, unaonyeshana nini kwanza? And that made me think of something. Most of us, or human beings, we are obliged sometimes to get to a point and you feel like, manze, hata mi ni try, umse ana try kitu, let me try, ama mbona mi sifanyi hivyo, you know? So instead of you learning something from them, what we tend to do is now comparing. Unaanza kujicompare wewe na yeye, chenye anafanya, chenye haufanyi, and it's not for the positive side of it. Point ni unataka kucompete na yeye so that you get better at it. There's healthy competition na kuna ingine mbaya. Healthy competition ni ile ya unaona, msee anasonga manze, let me try applying whatever they are doing on my end. But now when you get to a point where alianza biashara ya kuuza viatu na wewe ukaanza biashara ya viatu juu unaona ana make dough. So each time anakuja na stock mpya, wewe pia unang'ang'ana kutafuta stock ingine, na deep down you know this is not your thing. So, and that brought me to this. The difference between now you and them is the urgency you have or they have in you. So utapata yeye maybe ako na drive fulani ako nayo, maybe there's some history as to why alifika point ya kuanza kufanya whatever they are doing, and you hear you doing that because of them so that you can outshine them. So inafika place vitu zako zina crumble because urgency yako si the same na yake. Yake utapata manzee ana believe manzee viatu ni kitu inaweza mletea do, so he'll do anything and absolutely anything. Yeye atapata challenge na ifikirie through na come na solution very easily na flow nayo. Wewe utapata challenge, badala usort it out, unaihepa. And the more unashinda ukizihepa, the more zinajaa. At the end of the day, utapata umefunga shop ama ulikuwa unadu umeachana nayo, na yeye anaendelea kusonga. And then at the end of the day, you start feeling like life or the world is against you because of everything that is happening. But the point is, the difference between you and other people is the urgency you have in you or they have in them. Because at the end of the day, huyu mtu urgency yake ni nini? There's some people who do things because of passion. So hata akikula loss, yeye haoni big deal. Kuna mwingine anafanya kitu ndio alipe bills. So atafanya juu chini. That is the only thing they have. I know that is the only thing they have. Yani mbele nyuma, hakuna kitu ingine ako nayo. Yeye anauzaga smoky, yeye anauzaga gari, yeye anauzaga vitabu. Hiyo tu ndio kitu ako nayo mbele nyuma. So huyo mzee atafanya anything ku make sure biz yake haitaanguka. And then there is you who wants to have this business they are doing because it seems like inawaprovidea fiti, na wewe bado uko na ingine, but now you want to outshine them to show them that you can also do it. And at the end of the day, manze, no one cares what you're doing. Wewe tu mwenyewe ndio unafaa ujali what you're doing. As long as inakulipia bills, as long as inakufanyia hizo vitu zote unataka, but usifanye kitu ati juu unaona inamekia ule msee mwingine do. I remember there's an era that was there. Most of the people waliingia kwa hiyo trap. Kuna hii face ilikam ya quails. I'm telling you, kila mtu alinunua quails. So at the end of the day, msee mwenye alikuwa ameanza hiyo biz juu yeye aliona ako passionate about these birds. Yeye yake bado hata waleo iko. Lakini wase walifanya juu walisikia iko na do. So now I buy the quails, neighbor yangu anabuy quails, mwingine anabuy quails. So at the end of the day, hizi quails tunauzia nani kama kila mtu ako nazo? Market inaenda chini, bei inaenda chini. So apparently I hear there's a guy aliwahi zinunua mingi mingi, and then of course they eat. Tutu vitu ni tudogo. Kama hujui quails ni nini, this is how a quail looks like. Yeah, ndio hiyo hapo. Kitu ni kadogo, lakini wacha nikuambie ile design hiyo samo inakula food. Unashangaa inaenda wapi? Ni kama watu wengine hapa tunadishi, lakini sasa twangoja matokeo. Anyway, I think hiyo haija make sense. So the guy akabuy quails, and let's name him Steve. Steve is a very well known businessman. Let's say that. So Steve amesikia kuna biz imetokea fiti sana, na hiyo biz ni ya quails. Wase wanadai hizo mayai juu those eggs are very, very nutritious. So na yeye akona means, akona do, akajiambia what I'm gonna do, I'm gonna make sure niko na quite a number, ndio stock yangu isiwahi isha. Wase wakidai eggs niko nazo, wase wakidai quails niko nazo, so na hit kila kitu. Msee akitaka the birds nampea, mayai nampea. So and he invested very well. So until watu wakapata hiyo intel that hizo vitu zina make dough. So everyone went bought the quails, everyone was now having the quails, everyone wanted to sell the eggs, everyone wanted to sell the quails. And the query is, sasa mkiwa nazo nyinyi wote mnauzia nani? Two, bei inashuka definitely. Ukiwa na vitu mob kwa market, bei lazima ishuke ndio ziende. But zikiwa scarce, kuna venye inasemagwa in a business term, mi, kama unajua please niandikie pale down wale wa busy hivi. So that is what happened. So Mr. Steve after a while amenunua chakula kwa hawa wanyama nao ni wengi, ni tudogo lakini tuna dishi. So Mr. Steve akajiangalia akajiuliza, sasa hizi vitu ni za kazi gani? Akienda namba food ananunua lakini hazinunuliwi. Okay. See, food ananunua lakini quails hazinunuliwi. So the guy eventually akakasirika akaenda akazifungulia zote. Niaje wadu wangu, nyinyi mnanisumbua, and then into the world, go meet with your other fellow people huko nje, mfanye venye mtafanya. Basically hiyo inamaanisha alikula loss, because at the end of the day when we do things, maybe for him he actually was doing the business earlier on, or alisikia akaona kuna business opportunity ama among the first people to know it, so alikuwa ameamua kutake opportunity, so he took a risk. Na yeye kwake hata kama ilimsinya ama ilimbo, yeye aliamua kuzilet go. There are some people who invested in that and they ended up crying because they ran into the business because walisikia iko na pesa. Unajua kusikia na wewe upige research yako. Of course there is a risk, you have to risk, but huwezi kuja uambiwe manze, unajua acha nikuambie iPhone inakuwaga ina biz. The question is, na watu wangapi wanaweza afford hizo iPhones, you know? So huwezi kaa hivi ati juu best yangu anauzanga masimu pia mimi nitakuwa nauza. What motivates you to do that particular business? What urgency do you have, you know? So that is the main thing. So tafadhali tusikimbiliange kufanya vitu juu tunaona mabeshte yetu wanadu. Wengine ni gifts wako nazo, wengine ni calling manze, unaona msee yeye huwa strain kufanya chenye anafanya and you're there trying to push. Just be you, understand what you do, understand yourself, then do what you gotta do. But hii story ya kuangalianga wengine ati naona Jonte manze alifungua kibaba shop manze, na ni kama ana make do manze, Jonte ameomoka, hata mimi nitafungua kibaba shop. Unafungua baba shop na kuambia mtu wangu, hata wababa wenyewe hawakuji hapo kunyolewa. Okay, I believe you get the point. So wherever you are, please, please, please never ever compare yourself to others. Just learn from them. Whatever business they are doing, learn from them. Ni nini wanadu yenye inafaa kudu. Yeah, si lazima ukimbie the same same biashara. Unaweza kuwa unauza vitabu na ule msee mwingine anauza nguo, lakini una notice strategy yake ni inafanya na make do. Ni marketing ako na skill tofauti, ni venye ni customer service ako nayo fiti, ni kwenye anatoa products zake, au kama ni products zake kwenye anatoa, that means hata mi penye naenda kubuy zangu I have to be very careful kwenye anatoa products zangu. Kama ni customer service, yeye anaifanyaje, anaongeleshaje clients wake, anawatreat aje. Those are the things you need to learn, but don't go learning everything in terms of ati anauza vitabu ama anauza nguo, pia mi nitauza nguo nifanye the same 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 way. Agency yako na yake itakuwa tofauti. Juu maybe agency yake ni ana bills, yako ni passion. So hakuna venye mnapatana. So we need to be very very vigilant about that. Let's learn something from that. Whatever you're doing, whatever ideas you have, as we said earlier on, please, please, please do not start changing your ideas because your neighbor seems like he is doing well in a certain thing. Just learn the basic things, then now you can start whatever you are planning to do. That is basically it. Msisahau kusubscribe, click that notification bell, tell a friend to tell a friend, and don't you forget that on the 5th of November pale Leilani Gardens kutakuwa na Swap Fest. Mademu wote wenye mnajua mko na nguo mob mob zenye unashangaa utazipeleka wapi, come pale swap na mse mwingine, na zenye zitabaki, if you're okay with it, we can actually, or they can actually go donate it to people who don't have the attire. Manze, kuna wase hawana nguo na sio tu ni kupenda kwao, mambo ni mob. So Hiyo event iko hivyo, ni bado charity at the same time, you have fun na bado kuwe na impact kwa msee mwingine in a positive way. That is it for this particular time. I hope you learned something from it. Please to stick to our lanes, eh? Usivuke lane nyingine juu unaona ile lane nyingine ni kaa ina move faster na wewe na pace yako ni tofauti. So that is it. Let us learn something from that. And that is your boy here on the mic. Click that notification, tell a friend, tell a friend. Enjoy your weekend and see you next Friday at exactly 11:30.